Baba yawa.
Halo, Azimio Tibim, Azimio Tibim, Azimio Ria, Azimio Telala, Azimio Telala. Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire!
Yoka muziki. Azimio la Umoja, Kenya mzima inawezekana.
Wanaishi Wajir kwa hii mkutano ambao tulikuwa tunatarajia, na nimeona ya kwamba nyinyi wote umekuja. Ya kwanza, wengine walikuwa nafikiria ya kwamba hii mkutano ni ya Wajaluo. Nao tumesema ya kwamba mkutano ya kila mtu, watu wote ambao wanatoka down country wako na right kukaa katika hii mkutano. Kwa niaba yake nikiwa nasimama hapa nasema ya kwamba everybody is welcome.
Sisi ni watu ya hapa, tumeishi hapa, tuko nyuma yako, tuko pamoja, tutakuunga mkono, tuko pamoja, tutaenda mbele.
Naitwa Rose Nduko, mimi ni Mkamba kamili na ninakaa South C, na huko South C sisi tuko na kikundi yetu na hatujulikani na mtu isipokuwa saa ingine Rogers anakuja, Ashila anakuja, sisi hatujulikani. Tumefurahia sana kuona mama, nimewaambia leo tutaenda mpaka kwa mama.
Tuko ndani kabisa. Mimi kama Mkosti, Mkostorika mwenye anaishi Wajir, kura yake iko Wajir, lakini hatutambuliki. Kwa hivyo mimi naomba mama, venye mwenzangu amesema, sera zako zikilingana na yule mama wetu wa ODM, asubuhi na si mko tayari kumpatia mama? Mko tayari kumpatia? Hebu shake shake the jam na shake shake the jam na. Tumekupatia.
Asanteni sana kwa kuitwa kwa mkutano na mkakuja. Si mmefanya vizuri, mjipigie makofi. Pia mpigie mheshimiwa kidogo makofi kwa sababu ya kutuita. Good. Wa county government ya kwanza ambayo ilikuwa imetengenezwa na mzee alikuwa anaitwa Jir. Si mnamjua? Na walikuwa wanafanya kazi na Fatuma Jehow. Hiyo serikali ilisaidia watu wa Down Kenya sana. Ndio ilifanya sisi tukapata misisi hapa. Watu wa Down Kenya hatungekuwa hapa. Tulipata misisi kwa sababu ya serikali hiyo, mtu anaitwa Jir na kina Fatuma Jehow. Ayuta. Ayuta. Hao mama wako nayo. Vijana wako na vikundi hapa. Tafadhali hii ofisi ya Women Rep waje itutambue, itupe hizi nafasi. Hizi nafasi. Unajua Fatuma Jehow, wakati mlikuja hapa mlikuwa mnaongea sana, mnapiga kelele nyingi, lakini mnajua huyu mama tuko naye si mtu wa kelele nyingi, yeye ni mtu wa pole pole. Hata in fact akishika hii mic mtashangaa, yeye si mtu wa kuongea sana. Na unajua wale watu ambao si wa kuongea sana ni watu wa matendo. Si ni kweli? Kwa hivyo acheni tusimame na huyu mama wa Ayuta. Ayuta. Hao mama wako nayo. Vijana wako na vikundi hapa. Tafadhali hii ofisi ya Women Rep waje itutambue, itupe hizi nafasi. Hizi nafasi. Unajua Fatuma Jehow, wakati mlikuja hapa mlikuwa mnaongea sana, mnapiga kelele nyingi, lakini mnajua huyu mama tuko naye si mtu wa kelele nyingi, yeye ni mtu wa pole pole. Hata in fact akishika hii mic mtashangaa, yeye si mtu wa kuongea sana. Na unajua wale watu ambao si wa kuongea sana ni watu wa matendo. Si ni kweli? Kwa hivyo acheni tusimame na huyu mama kama vile ulitukumbuka huo wakati mkapatia watu wa Down Kenya. In fact hata bursary, wacheni niwaambie, wakati huyu mama walikuwa kwa serikali hiyo ya 2013, hata bursary watoto wetu wa Down Kenya walikuwa wanapewa bursary wakiwa wanasoma Down Kenya. Ni ukweli ama ni uongo, Mama John? Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Yaani kama uko na mtoto hapa una apply bursary akiwa anasoma Mwingi, anapewa bursary akiwa huko Mwingi. Saizi bursary tumekuja tumepewa kidogo ili tupige kura tena. Sisi tunakumbukwa last minute. Madam, tumekuwa tukikumbukwa last minute. Lakini kwa sababu tuliona ukifanya kazi siku zilipita, raundi hii tunataka ukiingia utukumbuke from the one go mpaka mwisho.
Nashukuru Madam Fatuma Jehow kwa kuitika mwito yangu. Tulikaa naye last week na tukapanga tunataka kukutana na watu wa Dauni. Aswa tulipanga tutakutana kikabila, na tulipanga naye tungeanza na Wajaluo, Tuende kwa Wakamba, tufike Wameru hivyo, but haina shida, sisi wote tunapigania kitu kimoja na vita yetu ni kutafuta kura na ingie kwa Mama Fatuma. Nikiguzia Mama Fatuma kidogo, Mama Fatuma ni sisi Wadauni 100%. Hata Kisomali juzi ndiye anajifundisha Kisomali. Yeye anajua changamoto zote na anajua shida zote zinakumba Wadauni. Na wamama wenye mko hapa, mkono ya wamama. Wamama mko wapi? Nawaambia ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, mko na bahati na mshike mkono ya Fatuma Jehow. Mko na bahati kupata huyu mama kama atakuwa women rep mwenye ataongoza katika hii Wajir for the next 5 years. Fatuma tukiwa na mzee Mr. Raila kwake Karen last weekend nikiwa Nairobi. Raila aliniambia vizuri nikuje niongee na jamii ya Jaluo kabisa kabisa, wa make sure mama ameingia hapo wafanye naye kazi.
Leo nina furaha sana kukutana na nyinyi kusema ukweli. Ni mtu ambaye nitajieleza, ninapenda kuongea na mtu kwa roho yake. Sipendi kuongea kwa hewa. Nataka niwaongeleshe kwa roho leo. Musikie mkienda nyumbani, muamue nyinyi kama tutachagua Fatuma Jehow ama tutamkataza kiti. Made sure 30% ilienda kwa the non-resident, the non-locals, the down Kenyans. Iwe kazi, iwe bursary or any other thing. My brothers and sisters, kama tunataka mtu ambaye hana kabila, mtu ambaye anaweza leta maendeleo kwa Wajir, tuwekee Fatuma Jehow kura. Mimi nawahakikishia leo, kwa hiyo nikipata hiyo ofisi, bursaries watoto wenu 30% nawawekea kando, iwe high school iwe university. Nawahakikishia bursaries 30% ninawawekea kando. Hiyo mimi ni mama ambaye vile mnaona mdogo, nina watoto. Kitu ambaye imenifanya nikapigania hii kiti vitu mingi sana, lakini kitu moja napenda kurudia rudia ni health. Kuna watu tuliwaandika madaktari, manurses labda wako hapa. Mimi every time nikikuja Wajir lazima nipitie hospitali. Ninapitia naangalia mahali wamama wanazalia. Ningependa nikipata hii fursa, nitakuja nitatengeneza maternity health, vile mnajua ni ya county government, si ndio? Lakini sababu ya hii kiti ni women rep, nataka nishike kwa mkono ya right wa mama mahali wanazalia maternity center, tuwajengee a modern maternity center, mahali ambapo tunajua kuna maji, kuna stima. Mama akizalia hapo haendi kuambiwa enda nunua sijui nini cotton wool, unaenda unanunua kwingine. Hiyo kiti mimi nikipata, na wahakikisha wamama wenzangu mtalala vizuri. Kutana na wamama wengine wachache juzi ameniambia vile hapa county government hizi county council hizo manyumba zimefungwa, anauza uji hapo nje. Vitu zingine kusema ukweli kama binadamu zinakuguza. Sioni kwa nini ufunge manyumba za rental, mtu anataka kulipa rent, mtu anauza uji nje. Sielewi kusema ukweli. Mimi nawahakikishia mandugu zangu na madada zangu, nikiingia hii kiti, hiyo si kiti hiyo si nini ya women rep, lakini nawahakikishia ni I will fight for you. Hizo manyumba zote zitafunguliwa. Mamama zetu ambaye wanafanya biashara, tutakuwa tunawapatia pesa ya kufanya kazi. Kikundi. Kuna Isaac amesema tuko na vikundi, sio? Hizo vikundi tutawapatia pesa ya kufanya nayo kazi. Vijana wetu wa bodaboda, uamuzi ni wenu. Leo mnaweza chukua 500 muende nyumbani, lakini kesho 5 years utaangalia hiyo 500 kama itakuwa. Kama unataka kujiendelesha, ufanye biashara yako iende mzuri, tuko na pesa tutawapatia ya kufanya nayo car wash.
Ninataka niwaambie change ni nyinyi tu mnaweza leta. Mko na kura mingi kwa hii Wajir. Mkiweka kwa basket moja, huyo mtu anakuwa governor, anakuwa women rep, anakuwa kila kitu. Nataka tu mchague kati ya mawili. Mchukue 500 muende zenu, ama tuangalie watoto wetu kesho, nani atatusaidia kuleta maendeleo, nani atatufungulia makaa wash, nani atapatia wamama zetu pesa ya kufanyia biashara. Nawaambia kama kuna kitu ambaye ninafikiria sana ni kusuluhisha shida ya stima, shida ya maji katika Wajir. Na wamama zetu tuombe tu Fatuma Jehow apate hii kiti, mtaona maternity nishaombia, pesa ya kufanya kazi vijana wetu matuktuk na nini nishaombia. Mimi kusema ukweli, ninataka tu kuuza sera zangu. Mimi nimejitokeza kufanyia watu wa Wajir kazi bila ubaguzi, bila kabila. Mimi ile kitu nawaambia tu, nikipata hii kiti mujue tu nyinyi mtakuwa watu wa Wajir. Hakuna hii maneno ya Down Kenya tutamaliza. Wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, tuchague Fatuma Jehow. Nimewashukuru sana, nimesema asanteni sana. Mimi kama campaign tukienda lazima tuombee baba kura. So msisahau, mimi leo nataka nyinyi mkuwe ambassadors wangu. Mkitoka hapa muende mwambie watu wa Wajir, kila mtu anatoka mahali, sio? Wengine wanatoka Borako, wengine wanatoka Jogoo, wengine labda hapa town. Mwende mseme tumepata mama halisi, mama ambaye anataka kuleta mtu wa Wajir na Down Kenya pamoja, sio? Nimewashukuru sana.